Mimi nimehudhuria kikao hiki maalum na nilisema nitakuja kwa ajili ya kufanya ufunguzi wa kikao hiki kutokana na majukumu mengi nilionayo, na hata nilipoambiwa kikao ni saa 3 nikasema hapana, tufanye saa 2 kwa sababu hiyo saa 2 jiji na kikao kingine nimewambia wakae wanisubiri kwa umuhimu wa jambo letu la maji katika mkoa wetu. Lakini kipekee tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais wetu Jemedari Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea na azma yake njema ya kumtua mama ndoo kichwani. Katika mikoa ambayo imefanya vizuri kweli kweli katika zoezi hilo ni mkoa wa Manyara. Katika kipindi hiki cha miaka 3, kabla ya miaka 3 tulikuwa chini ya asilimia 60. Leo tunazungumzia zaidi ya asilimia 85 ya upatikanaji wa maji safi na salama katika mkoa wetu, na hapo bado hatujafika 25 ambayo ndio tumejiwekea malengo, lakini spidi inayokwenda ni kubwa. Sasa hivi tuna takriban miradi 36 ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Itakapokamilika miradi hiyo ambayo inatekelezwa na nyinyi, na kaka Walter amenielekeza hapa, ameniambia kwamba idadi ya watumishi ambao tuko nao katika mkoa wanafika 77. Watu hawa 77 ndio tegemeo la mkoa mzima ambalo limebeba wananchi wapatao milioni 1,800,000 na ushei. Kwa hiyo tuna wananchi takriban milioni 2 katika mkoa ambao wanategemea watumishi 77 katika kuwafikishia maji safi na salama katika maeneo yao. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kwa kila mmoja hapo alipo ajue kabisa kwamba ana mzigo na dhamana kubwa katika mkoa huu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora ya maji safi na salama muda wote. Lakini pia tuna wajibu wa kusimamia utekelezaji wa miradi hii kwa uadilifu, uaminifu, kujitoa na ubunifu ndani yake. Lakini naomba niwashukuru na niwapongeze sana mkiongozwa na kaka yangu meneja wetu wa mkoa Walter kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya katika mkoa. Kazi inayofanywa na watumishi wa RUWASA katika mkoa huu ni kubwa sana, dada yangu mwakilishi wa mkurugenzi, na ningeomba na mimi nikazie pale pale alipoongea mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba mkoa wa Manyara tunaridhika kwa asilimia 100 na kazi ambayo inafanywa na taasisi hii muhimu ya umma katika mkoa wetu. Nikizungumza hivyo simaanishi kwamba hatuna changamoto, tuna changamoto, lakini utatuzi wa changamoto hizi huwa ni wa haraka na ni wa pamoja, ambao unapelekea ufanisi mkubwa katika kufanya kazi. Lakini pia kingine, nitatamani sana Dr. Kweka, najua hili ananijua, awaambie baadhi ya watumishi ambao tunataka tuishi nje ya kipato tunachokipata. Hiyo pia nayo ni changamoto ya akili. Lakini baadhi ya watumishi ambao tunachukua kadi zetu za benki tunapeleka kwenye